Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye mashindano unaangalia hali halisi ya mashindano ikoje. Kule kwanza hali ya hewa ilikuwa ni joto. Kwa hiyo kwangu mimi niliona acha nitulie kwanza nyuma ya watu. Alafu mwisho wa sasa kuelekea mwishoni ndio nitajitokeza sasa. Hiyo inasaidia kwamba angalau unakuwa unahifadhi nguvu. Alafu mwishoni utamaliza kwa nguvu zaidi. Kwa sababu kwa hali ya hewa ya joto ukitumia nguvu nyingi mwanzoni, kule mwishoni itakuwa ni shida. Nadhani kama mliona kuna Waganda walikuwa wanaongoza sana, kuna Waethiopia walikuwa wanaongoza sana, kuna Wakenya walikuwa wanaongoza sana. Lakini ilipofika kwenye kilomita kama ya 30 na kitu hivi, walianza kupukutika na baadaye wakazidiwa. Kwa hiyo hicho ambacho nilikiangalia zaidi kwamba kwa hali ya hewa jinsi ilivyokuwa, sikupaswa kuanza kutumia nguvu nyingi sana mwanzoni. Kwa hiyo niliacha mpaka baadaye ndo nikamalizia vizuri. Hapana, huwezi kuacha. Ni ngumu kuacha kwa sababu bado tuna mashindano mengi sana. Na mashindano haya huwa yanajirudia rudia. Kwa mfano mashindano ya dunia baada ya miaka 2 yatafanyika tena. Kuna mashindano ya Olympics. Kwa hiyo hamna kuacha mazoezi au mashindano mpaka utakapoona kwamba sasa hivi mwili wangu hauwezi tena kushindana, ndio unaacha. Lakini kwa sasa hivi hakuna kuacha mbio.
Sisi kama shirikisho ya riadha, ushindi huu kwetu ni chachu ya kwenda kufanya kazi kubwa sana, hasa ya kuzalisha vijana wengine ambao watakuja kupokea kijiti kutoka kwa kina Simbu, kwa kina Gabriel Geay na wengineo kina Magdalena Shauri. Na niseme tu wazi kwamba medali hii ni medali ambayo sisi kama shirikisho tutaitumia katika kuzalisha vijana wengi ambao watakuja kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa mbeleni tutakuwa na mashindano ya riadha ya dunia ya mbio za nyika, ambayo kwa miaka ya nyuma sisi wakati hata mimi nakimbia tulifanya vizuri sana kwa mashindano hayo. Mashindano haya yatafanyika mwezi wa kwanza tarehe 10 katika jiji la Florida. Na sasa kama mpango kazi wa shirikisho ya riadha, tutakuwa na mashindano ya taifa Novemba 15 kule Arusha. Lengo hasa ni kuchagua timu yetu ya taifa itakayokwenda kutuwakilisha kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa Watanzania wenzangu. Kwanza, medali hii ni ya Watanzania wote.
Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio oil ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.